Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Sara Mushi, ni mtoto wa nabii, mtoto wa kiroho baba yetu Nabii Sanga. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa kunitetea katika masomo yangu. Nilikuwa nafanya degree ya pili, na mimi siku za nyuma degree yangu ya kwanza nilisoma masomo ya uhasibu, lakini huku nikasoma kutokana na kazi yangu ikabidi nisome sheria kidogo, so full. Sasa kwa wale ambao mnajua degree ya pili kwamba kuna kutetea ile research yako, ukishaiandaa miezi karibia 6 unaandaa research and then kuna kuitetea ile wiki ya mwisho na matokeo. Kawaida wanafunzi, maandalizi yangu siwezi kusema yalikuwa ni mazuri, ni ile pressure wiki ya mwisho ndo na pressure kweli kweli, nakimbizana na supervisor mpaka ananiambia tuairishe ufanye Novemba, lakini na malengo na haya matokeo ndio maana sikutaka kuahirisha. Jamani, kama kuna wiki nilimuita Jehovah Word ni ile wiki. Yaani nikilala nikiamka nasema Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga, Jehovah Word nakuita. Mwalimu ananiambia ukidiscuss research itakuwa kitu kibaya sana. Akiangalia ile kazi yangu na mimi pia page ni chache, nasema ati, lakini naipeleka. Ile siku ya deadline imebakia siku 2, naomba wenzangu, hebu fulani nitumie kazi yako ikoje? Akitumia page hizo 80 huko. Mwingine tu kazi yako iko hivi. Nikasema mimi napeleka. Ile Jumatatu nikaamka nikapeleka, tulikuwa na deadline ya kupeleka, tukapeleka kazi zetu, tukapangiwa siku 2 baadaye ndio siku ya kudefend. Saa 1 asubuhi tuko pale Chuo Kikuu Mlimani kwa ajili ya kutetea kazi zetu. Pressure iliyoko pale ni kama watu wanaingia sijui kwa daktari, yani kule kusubiri zile stress, kila mtu unamuona watu wamevaa suti zao lakini stress ni kubwa, yani watu wamepanic kweli kweli. Baadaye tukasomea zile paneli za kwenda magrupu yale, madaktari hao wataoje watu hao, mnaingia kundi hili, mnaingia kundi hili. Tukasubiri kama wagonjwa waingia kwa daktari kwa ajili ya kutetea kazi yako. Nilimuona Mungu kwa namna ya ajabu. Kwanza muda wote pale tumekaa na yale mavitabu, muda wote yale kila mtu anasoma kitabu. Unasoma unaacha, unasoma unaacha. Ile nimeingia kwenye ile paneli yangu. Kwanza hata ile paneli ni Mungu alinichagulia. Wenzangu zile paneli walizoingia zilikuwa ni ngumu, wamepigwa maswali, mtu anatoka kule ndani jasho linamtoka. Mwingine ananiambia hata hatuoni research ulioifanya. Nashukuru ilivyofika zamu yangu nimeingia. Wakaambia elezea kazi yako, nimeelezea kazi hata dakika 10 hazikufika. Wakaulizana na maswali. Mtu wa kwanza akauliza maswali mawili nikaweza kuyajibu. Mwingine akauliza sema sina swali, mwingine hana swali. Hivyo ndio nilivyotoka. Sikukaa dakika 20.
Kanisa, mpigie Jehova Word makofi ya shangwe. Yesu ni jawabu la mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa watu ambao wamepita hizo hatua anazozungumzia, ni hatua ambazo huwezi kutulia kwa sababu hujui majibu yatakayotoka ni ya namna gani. Lakini research yake anasema karatasi ni chache, amehojiwa hata dakika 20 hazijaisha, Mungu amemsaidia. Kanisa, tumuongezee Yesu Kristo makofi. Haleluya. Anasema katika wakati nimewahi kumuita Jehova Word kwenye maisha yangu ni wakati huo ambao nilikuwa ninaenda kuitetea research yangu. Hakutumia hata dakika 10, 20, kila kitu kimekwisha. Una maswali? Hatuna maswali. Hebu mpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya.
Kwa hiyo matokeo yakatoka after kama wiki 2 na nimefaulu vizuri, tena nimefaulu sawa sawa na wale waliokuwa na peji nyingi tu, tuko sawa, tumefaulu vizuri, tunamshukuru Mungu.
Ongeza makofi kwa Jehova. Haleluya. Kama na wewe uko kwenye situation kama hiyo, Bwana afanye kama alivyofanya kwa huyu dada. Dada, Mungu akubariki sana, lakini tunahitaji kujifunza kwako.
Amina.
Tunahitaji kujifunza kwako kwa ushauri utakaotupatia kwamba wewe ni kitu gani kilikuwa kinakupa confidence na Jehova Word. Wakati wengine wanasoma, wanafanya bidii, wewe unasema wiki hiyo ya mwisho wewe ndio unaweka bidii katika kumwita Jehova Word. Labda una ushauri gani kwetu sisi ambao ni wanafunzi Na yamkini sio wanafunzi, ila kuna mambo tunamhitaji huyu Mungu aonekane kwetu.
Amina. Kitu ambacho nimejifunza kwa habari ya huduma ya Power of God na kwa habari ya baba yetu wa kiroho, imani. Imani ni kitu kikubwa sana. Na mimi ndio maana namuita, sikuwa siku za nyuma sana, hata sehemu nyingine kumuita Mungu wa baba yangu wa kiroho, sikuwa najua how to call him and why to call him. Kwa nini niseme Mungu wa Isaka? Tumezoea kusema Mungu wa Isaka, Yakobo na Elia. Lakini nikajifunza hapa kwamba kumuita Mungu wa babako wa kiroho ni kwa nini? Baba kama anatuombea, wewe unawezekana una mashaka, kuna vitu unaviona, Mungu kama unisikii mimi, unamsikia baba yangu wa kiroho Nabii Sanga akipiga magoti kule kuomba kwa habari ya watoto wake, na mimi si mtoto wake, niko hapo hapo. Kitu kingine nimejifunza kwamba kujua ile, unajua usema hata usiponiamini, amini ni matendo yangu, basi amini kazi zangu. Kwa mtu ambaye tuko hapa tumeona mienendo ya baba yetu kwa habari ya upendo, kwa habari ya kushikamana na Mungu. Ukienda kule kwa baba ukaangalia vitu sasa vya mwilini, huhitaji maelezo mengi, unahitaji tu Roho Mtakatifu akwambie kwa habari ya you are working with a true God. Yaani mnatembea na Mungu wa kweli. Yaani mko na Mungu, mko na mtumishi anayemsikiliza Mungu. Nina mambo mengi Mungu amenitendea sana, niseme ukweli. Ni mengi, unajua vingine hata ni kazini tu Mungu anakutetea, hatua chache ulikuwa unaingia kwenye hatari, Mungu anakutetea. Nimemwona Mungu mno. Yaani nikianza kuelezea, nikikaa hivi kawaida ndio naweza nikasema namna ambavyo Mungu ametenda kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ninachopenda kushauri ni kwamba hata kama una changamoto nyingi, hata kama una mahitaji ya mwilini, ya rohoni, alafu unateseka, embo atasema simuelewi Nabii Sanga, lakini acha niende tu. Just come. Nenda Kibaha. Mimi kwa namna ambavyo nimemuelewa baba yetu wa kiroho, hata mtume mtumishi wake hapa aseme shalom aondoke, mimi I trust. Yaani naamini tu kwamba ndo katumwa aseme na sisi tu. Kwa hiyo namwamini Mungu. Niwaombe waamini wenzangu tumwamini Mungu. Tunapenda Wakristo wengi kupata shida pale tunapoona vitu haviendi. Yaani mbona anasemaga tu lakini haviendi. But it is a matter of time, vitaenda tu.
Kanisa, mpigie Yesu makofi kwa mara nyingine tena. Haleluya. Dada, tunashukuru sana kwa ajili ya ushuhuda huu. Kwa wanafunzi, unajua wote tumeuelewa ushuhuda, lakini wanafunzi wameelewa zaidi. Lakini usije ukaacha kusoma, usubiri wiki ya mwisho umwite Jehovah Word. Tunaelewana eh?
Amina.
Anza kumwita leo, soma pia. Atakusaidia ufahamu wako ukumbuke yale uliyoyasoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kiweka imani kwake atakusaidia. Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa ajili ya ushuhuda wako, umetujenga na kutuinua pia.
Amina.
Asante sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.